Eneo bunge la Endebess huko Trans Nzoia wanakabiliwa na hofu ya mlipuko wa maradhi kutokana na uhaba wa maji katika eneo hilo. Mwandishi wetu Collins Shitiabayi anatuarifu zaidi.
Ndio imekuwa ada na shughuli katika eneo hili la Twiga. Ukosefu wa maji, wengi wakilazimika kutegemea maji ambayo ubora wake unatiliwa shaka, ambayo pia ni nadra kupatikana.
Maji tunakunywa kisima, maji iko na chumvi, hata inafanya tukunywi maji sasa ile tumemaliza kukula chakula, inakutisha kukunywa, tena ina ladha. Hata ukiosha nguo, nguo ing'ari. Unaweza osha nguo sasa mtoto ndiye ameosha na kumbe wewe mama mkubwa ndio umeosha.
Especially hapa kwetu maji tunachimba chini sana ndio tupate maji, na hiyo maji pia si maji safi.
Wanaitaka serikali kuhakikisha eneo hili linapata maji, haswa katika taasisi mbalimbali za elimu.
Kwa mashule wamekunywa maji ile chafu muda mrefu. Sasa saa hii hata watoto wataki kukunywa maji ya shule. Hata tunaomba serikali maji ingie kwa shule yetu hapa Twiga Farm, kwa sababu watoto wakikunywa maji ambayo inakuja kwa mfereji itakuwa ya maana kwa maisha yao. Wamekunywa maji sana miaka mingi, ile maji yenye ifai, iko na chumvi, iko na nini, wakikunywa ingine wanachota, imejikoroka, imekuwa matope.
Kila saa yote maugonjwa kwa shule kwa watoto, maji ya kisima.
Lazima tuweke dawa ndio tukunywe, kwa sababu kuna bakteria mengi inaleta magonjwa kama kolera na kadhalika.
Maeneo ya matibabu pia hayajasazwa. Unapofika katika kituo cha afya cha Twiga, hali ni sawia. Wenyeji wanaokabiliwa na uhaba wa maji walikimbilia hapa kupata matibabu ya maradhi yanayotokana na maji chafu.
Pia tumeona ugonjwa wa ngozi haswa kitu kama kujikunakuna na vitu kama hizo, na inatokana na watu kukosa maji, na ndio hivyo utapata kwamba inaleta shida za ngozi na vitu kama hizo. Kwa siku tunaona takriban watu kama watu wadogo tunaona kama watoto 10, na wale wazima ni kama watu 5 kwa siku ambao wana shida za kuendesha. Lakini kwa upande wa ngozi, wale ambao wako miaka 5 na zaidi kwa siku pia tunapata karibu watu 8 hadi 15.
Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.